Hamisa Mobetto aambulia povu zito ama ajikuta akisemwa na mashabiki wenye hasira kali na wale ambao wanaojifanya wanamfahamu Hamisa Mobetto zaidi kuliko wanavyojifahamu yeye mwenyewe. Unajua duniani bana kuna watu aina nyingi. Kuna wale watu ambao wanakufahamu wewe kuliko unavyojifahamu. Kwa maana kwamba unajikuta yani hata ukiposti kitu ama ukiandika kitu chochote ama ukifanya kitu chochote, watu wanajua kabisa hapana, hapa umepretend, hapa umedanganya. In reality wewe hauko hivyo. Unaona, kuna vile vijitabia fulani hivi katika hali ya kuishi na watu muda mrefu wanakuwa wanakufahamu. Kwa hiyo ukifanya tu kitu tofauti, basi wanajua kabisa hapa huenda umefanya tu ili kujitengenezea tu nini, yani kujisafisha ama kufanya nini, lakini kiuhalisia kabisa hauko hivyo. Sasa Hamisa Mobetto ameambulia hilo povu kutoka kwa mashabiki baada ya yeye mwenyewe kujinadi kupitia Instagram page yake na kusema kwamba ukimdate yeye ama ukiingia kwenye mahusiano na yeye, basi utakuwa ni mtu ambaye umebarikiwa sana ama umebarikiwa, kwa maana ya kwamba yeye hawezi kuchiti, unaona. Na sio kwamba hawezi kuchiti, yani ni mtu ambaye labda anazungumzia hata kwa habari ya past relationship zake kwamba hajawahi kuchiti, na maana wote ambao unawafahamu wewe walikuwa kwenye mahusiano na yeye, basi waliondoka tu wao wenyewe, labda wao ndo walijisababishia matatizo, wao ndo waligombana naye, yani tuseme kuna zile, yani wao ndio wenye waliokuwa na makosa, I can say, labda nitumie lugha hiyo, kwa maana kwamba wale wanaume ndio walikuwa na makosa, walimchiti, walimsaliti Hamisa Mobetto, ila sio yeye. Na huu msemo bana, au haya maneno ya Hamisa Mobetto watu wameyatafsiri kivingine zaidi. Wengine wanasema kwamba anajinadi kwa Rick Ross. Rick Ross sasa hivi ndio mtu ambaye inafahamika ama inaelezeka kwamba ni mtu ambaye ana ukaribu sana na Hamisa Mobetto. Wengine kwenda mbali zaidi kuhisi ni mtu ambaye labda anamdeti. Na nilikusogezea story nikakwambia jamani, wa Marekani huku wamemshushia povu Hamisa Mobetto, na wengine wanamshauri, anamwambia hata siku moja usijaribu kukanyaga huku USA, kwa sababu unaweza ukachezea kipigo kwa yule mwanamke ambaye inasemekana yupo kwenye mahusiano na Rick ambaye ni Tommy, unaona. Lakini ndo hivyo bana, watu wenye mapenzi mema na Hamisa Mobetto wanamshauri kwamba asiwe na mahusiano na Rick Ross kwa sababu ni mtu ambaye ameshawahi kudate maslay wengi sana, lakini pia si mtu wa kutulia. Yani wengine, Mange Kimambi alisema kwamba yani ni bora hata ya Diamond Platnumz, kwa hiyo utakuja kulia. Kitu ambacho nahitaji kukwambia hapa ni kutokana na msemo ama hii kitu ambayo ameandika Hamisa Mobetto kupitia Instagram page yake, Insta story. Ameandika, dating me is a blessing, I don't cheat. Yaani anamaanisha kwamba kumdate ama kuingia kwenye mahusiano na yeye ni baraka tosha. Wewe ambaye ukibahatika kuingia na yeye basi utakuwa umebarikiwa kwa sababu yeye hawezi kabisa kucheat. Sasa miongoni mwa watu ambao wameireposti hiyo na kuiweka hapo watu waijadili ni Jay Maudako. Yeye aliposti hivyo na watu wengi sana kuja pale na kumsema sana yeye Hamisa Mobetto na kumwambia wapi, huna lolote. Ingekuwa hivyo sasa hivi si ungekuwa umeshaolewa? Ingekuwa hivyo sasa hivi wewe si ungekuwa tayari umezaa tu labda na mwanaume mmoja, sio watoto wawili kwa wanaume tofauti tofauti. Watu wanashindwa kuelewa jamani, mahusiano bana, mtu mpaka kwenda kule labda yeye anaingiaga kwa moyo mmoja zaidi. Sawa tu ndo vile unaweza kukutana na mwenzako hayuko hivyo, mwenzako ana vijitabia vingine, lakini kila mtu akijaribu kufikiria namna ambavyo watu ambao waliwahi kudate nao Hamisa Mobetto na katika wakati gani, wanaona kabisa hapa ni uongo. Wengi sana wametolea reference ya mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz kwa sababu alizaa na Diamond ama alishika ujauzito wa Diamond kipindi ambapo Diamond alikuwa na Zari. Sasa unasemaje wewe haucheat? Ngoja nikupitishe kwenye comment uone watu wametoa mapovu kiasi gani. Mwingine akasema kwamba ningekuwa najua kusoma Kiingereza ningekuwa wa pili kucomment, kila nikiangalia namuona Hamisa tu. Mwingine akacomment akasema Rick Ross anapangwa, alafu akacheka, na anamaanisha kwamba hayo maneno yote anayoyaandika hapo Hamisa Mobetto ni ile design tu ya kumpanga Rick Ross ambaye inasemekana sasa hivi yupo kwenye mahusiano naye, ili aweze kumuelewa kwamba yeye si mtu wa kucheat, kwa amebahatika sana kuwa na yeye. Huyu hapa anasema kwamba ile miaka 10 ya kuwa na dai na huku unazaa na majizo inaitwaje? Yeye anajaribu kuuliza kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo viliwahi kufahamika ni kwamba Hamisa Mobetto na Diamond ni watu ambao walikuwa na mahusiano muda mrefu sana, kipindi cha miaka mingi sana. Hata Diamond, ila tu ni watu ambao hawadumu, ni kama tu wanaita nini, sijui ni spare tire, sijui ni nini. Yaani ni kwamba ni mtu ambaye yupo, yani yupo japokuwa sio kivile, lakini yupo, kwamba Diamond anaweza kumdate mtu mwingine lakini Hamisa Mobetto yupo. Unaona? Kwa hiyo huyu anajaribu kuuliza kwamba yani ile miaka 10 ya kuwa na dai na huku unazaa na majizo yanaitwaje? Kwa akimaanisha kwamba kama wewe ni mtu ambaye hauchiti, inakuwaje ulikuwa kwenye na Diamond Kwenye mahusiano alafu at the same time ukaingia kwenye mahusiano na Majizo ukazaa naye yule mtoto Fantasy. Unaona namna ambavyo ilivyokuwa. Lakini mwingine akacomment akasema kwamba huyu naye tangu Manywele aanze kucomment kwenye posti zake ni kama amefika mbinguni, alafu akaachia sonyo. Manywele anayezungumziwa hapo ni Rick Ross. Lakini mwingine akacomment akasema kwamba unapiga promo ili Ricky amuone bonge, I mean, anapiga promo ili Ricky amuone bonge moja la dem, kumbe kaishatumika kuliko mamake mzazi jamani, maana yeye mahusiano yake yote yanakuwaga ya gizani. Jamani, jamani, hizi comment nyingine. Huyu hapa anasema kwamba anapiga promo kwa Rick Ross. Kwa hiyo unaona wengi sana hawajaichukulia serious maneno ya Hamisa Mobetto. Wamechukulia tu ni kama namna ya kujinadi ama namna ya kumpanga Rick Ross ili azidi kumpenda, kwa sababu mtu unavyosema hivyo kwamba mimi siwezi kucheat, alafu wanaume wengi huwa wanatafuta watu kama hao, kwa maana ya kwamba ndio anahisi labda ndio hivyo, yani ndio huyu ndio atakuwa mwanamke wangu, kwa sababu wengi sana wana tabia kama hizo na mambo mengine kama hayo. Sasa so unaiona kabisa ni kama umeokota dodo, unaona. Huyu hapa anasema kwamba huyu hapa akacomment akasema dada Hamisa anamuona Rick Ross kolo kaanza kumjaa. Mwingine akacomment akasema kwa hiyo hujawahi kumsaliti mtu ila sawa. Mwingine akasema usitake tutafute mafaili. Wanampa onyo kabisa Hamisa Mobetto kwamba usitake tufukue makaburi, usitake tutafute mafaili, tuanze kukuangalia huko nyuma ilikuwaje kuwaje. Kwa bora hata unyamaze kuliko useme hivyo kwamba eti wewe huwezi kuchiti ama hujawahi kuchiti. Mwingine akacomment akasema mbona kamchiti mzazi mwenzake Diamond. Mwingine akacomment akasema tatizo wa dada wa kibongo, wazungu wengi hawajui na wanakopi vitu na kuweka mahali bila hata kujua maana yake. Kwa hiyo hapa ni kama anamsema Hamisa Mobetto kwamba amekiposti hiko kitu na yaani amekikopi sehemu alafu amekipesti, hajui kina maana gani jamani. Mbona Hamisa Mobetto hajui Kiingereza kiasi hiko? Anyway, huyu hapa mwingine akacomment akasema woi, alafu akacheka. Huyu hapa anasema lakini unasaidia watu kuchiti kwa wapenzi wao kama ilivyokuwa kwa Diamond na Zari, wakubwa tumeelewa. Amecomment hivyo kwa kumaanisha kwamba anawasaidia watu kuchiti, kwa maana ya kwamba miongoni mwa ugomvi ama miongoni mwa issue ambazo zilimuondoa Zari kwa Diamond alikuwa ni Hamisa Mobetto. Unaona? Kwa hiyo yani watu wanamwambia ila wewe unasababisha watu wachiti. Basi tumekuelewa kwa namna hiyo. Lakini mwingine akacomment akasema kwamba huyu ni mimi kabisa, ningekuwa mwanaume na hisi tungeendana madam, maana mimi mwenyewe kuchiti sijuagi. Mwingine akasema najiambia mwenyewe au wa nje ya TZ, unaona. Mwingine akasema you don't cheat but you even kill, you are a blood killer. Sijui na maana gani. Mwingine akasema jamani, comment nyingine wametoa mapovu ya haswa hata kuyasoma inakuwa haipendezi. Mwingine akasema kwamba akamwambia pumbavu, ongezana kila mtoto na baba yake. Yaani anajaribu kusema kwamba kama ungekuwa uchiti, je, ungeweza kuzaa kila mtoto na baba yake? Kwa maana kwamba basi si ungeweza tu kuwa na mwanaume mmoja, ungeolewa, ungetulia, ungefanya nini na mambo mengine kama hayo. Huyu hapa anasema anamwambia Rick Ross sasa. Mwingine akasema kweli ni blessing ya aina yake, alafu akacheka ni kama kejeli. Huyu hapa anasema Rose kucomment tu umeshaanza kujiona baga. Yaani anamaanisha kwamba ni Rick Ross kucomment tu umeshaanza kujiona baga na kuanza kujinadi kiasi hiko, unaona. Huyu hapa akasema kwamba but you block them chawas. Mwingine akacomment akasema anyway, ngoja niachane nayo. Huyu hapa anasema Rick Ross kaleta shida mjini, kumpenda Wema ukasema ni role model wako huku unamzunguka na kutoka na Nasibu kunaitwaje? Kuwa rafiki wa Zari ukamtunza mwanae huku unamzunguka na Dai kunaitwaje? Tuacheni bwana, nenda Miami in peace. Yaani anamaanisha kwamba Rick Ross ameleta shida mjini na akajaribu sasa kunanilia kufukua yale mafaili ya nyuma, kwa maana ya kwamba alishawahi kuwa na urafiki na Wema, unaona, na alikuwa anampenda na kusema kwamba ni role model wake, lakini at the same time anamzunguka. Nilikwambia kwamba inasemekana kwamba Hamisa Mobetto alikuwa na mahusiano na Diamond tangu kipindi cha nyuma kabisa, hata kabla ya hivyo, yani ni mtu ambaye yupo hata kama akiwa kwenye mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo hapa anamaanisha kwamba alikuwa anamwambia Wema Sepetu kwamba ni role model wake, alafu kumbe huku anamzunguka na kutoka na Nasibu, unaona. Lakini baadaye alikuwa na urafiki na Zari, na hata kwenye Kwenye alienda kumtunza mwanae ilikuwa sijui kwenye 40 sijui nini anayezungumzia hapa, lakini kumbe alikuwa anamzunguka Dai. Sasa kunaitwaje? Kwa naona ni kama unafiki fulani hivi. Lakini mwingine akasema kwamba Vunja Bei kamfungulia duka la Hamisa Kids Corner, lakini wapi, Rich Forever kaingia tu kwa live yake, dem kabadili mind, amtaki Freddy tena. Mwingine akakomenti akasema kwamba wewe tumekuzoea tu, usituchoshe, wazuri wanaolewaga, ongezana wanaume wawili tofauti, dada tafuta kiki nyingine mjini, unatudanganya. Ehe, kumwona Vimane Mdei yuko nje na wewe unataka kiki, kaloge sana. Huyu hapa anasema Hamisa Mobetto, hapo nakupa 100%, unapaweza, ila kwenye kitengo cha uvumilivu dada yangu nakupa 0. Huyu hapa anasema true blessings from Simba. Mwingine anasema kila mtoto na baba yake, alafu unaongea upumbavu. Comment ni nyingi sana, kila mmoja akijaribu kumnangananga na kumwambia hapana. Hayo maneno yako itakuwa umeyaposti tu, umeyakopi sehemu alafu ukaja kuyaweka huko alafu hujui maana yake, kwa sababu Hamisa tunayemjua yeye, tunayemjua sisi si mtu wa hivyo. Ni sawa kabarikiwa, lakini sio kwamba kuchiti hawezi. Ni mtu ambaye anachiti sana tu, na miongoni mwa stori zake za mahusiano yake watu wengi wanasema ndo hivyo, ni mtu ambaye ana stori nyingi nyingi sana za kuchukua watu wa watu na mambo mengine kama hayo. Anyway, mimi sijui kwako haya maneno yake umeyatafsiri vipi kama hao wengine walivyoyatafsiri ama ni vipi, kwa maana kwamba anakuambia dating me is a blessing, I don't cheat. Yani ukimdate Hamisa Mobetto basi utakuwa umebarikiwa, hautopata stress. Bana, kwa sababu yeye hawezi kabisa kucheat, hawezi kusaliti, yani anaga shida ndogo ndogo kwenye mahusiano. Kwako mtazamo wako ni upi? Utadrop comment yako kuniambia, je, ni kweli Hamisa huyo huwa yuko hivyo kwa namna ambavyo unamfahamu ama ametuongopea, ametulisha matango pori? Utaniambia na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.